Niulize, hatujiamini kwa nini?
Hamjiamini kivipi?
Haswa leo hii unamkuta mwenzako ligi ama gemu imemshinda ya ndani, kaamua kutoka. Wanasema kufa kufaana. Umeingia we ndani, umemkuta mwenzako amejaaliwa kupata watoto, amewaacha pale watoto ama ameondoka nao watoto. Vitu vyote viwili vipo. Yaani yule mwanamke aliyekuwa ndani, sababu naona maana unanitolea jicho kama vile sijui hunielewi sijui kitu gani.
Yaani naona kama vile umemwamsha mtu kwenye usingizi alafu unampiga kibao.
Afu anauliza kibao cha nini?
Cha nini? Ugomvi si hujui.
Hiyo sasa kibao hicho, mfano mtu anakuta kuna message, yani unasikia kebu tu
Cha mwana ukome.
hii message imetoka wapi?
Na kofi la baba mwenzio linauma, bora kupiga baba yako. Kofi la baba mwenzio linauma kwa sababu anapolitoa anatoa na mishipa yote ya nguvu zote akaba.
Baba apigi
Baba yako akikupiga unasema mashaallah baba akanipiga nitamrudishia vipi? Ila kofi la baba mwenzio.
alafu baba apigi hivyo anapiga huyu mwanangu
La nyani lile, la nyani lile chukua.
chukua. Kwamba inawezekana huyu mwanamke akarudiana na yule mwanaume, kumbe yule mwanamke hana habari na yule mwanaume.
Hapo hapo. Mariam hapo hapo.
Nimetulia kama moja.
Umezungumza kama umepewa maji ya dafu. Tulia hapo hapo au maji ya nazi.
Nimetulia tena, ninalala ninakusikiliza, ni jicho langu unanipa.
Ngoja nikwambie vizuri Mariam, na nimwambie tu mtazamaji wetu ambaye unatazama kupitia Mizani ya Ushambenga. Hapa tupo katika kuwekana hali ya usawa. Tupate kujua kwamba tudadavue. Unaona vizuri? Pwagu na pwaguzi. Unaona vizuri? Hasi na chanya.
Na chanya.
Mariam na mfuniko.
Pipa na mfuniko.
Hakuna mtu ambaye anakataa mawasiliano baada ya kumkuta mtoto mwenzio mwenye ndani ya nyumba. Subiri nikwambie Mariam. Subiri nikwambie. Nitakukunja. Unanielewa vizuri?
Hey!
Nitakukunja sasa hivi. Sasa hivi nitakukunja.
Hujawahi kuona?
Sasa hivi nitakukunja.
Mimi hujawahi kuona mwanamke aliyekuwepo ndani hataki hata kidogo mwanamume, yule mwanamume afanye mawasiliano na mzazi mwenzie?
Mimi nishamshuhudia mtu, Mariam. Yeye ametoka ndani ya ndoa, amekuja mwenzie, akaacha watoto wake pale.
Kudadadeki.
Mwenzie akaja. Kwanza ona kwanza cheo mwenzie anachokuja nacho. Kuna mitoto mingine inakalisha nafsi, mitoto mijeuri, mitoto na mineno ngenju ngenju, mitoto ina mineno ya jumla, haina mineno ya rejareja. Mtoto linakutolea neno mama kufikia, unaweza kusema vile nini? Lakini kwa sababu umechukua cheo cha uzazi, useme kwamba nimependa boga, nipende na ua lake.
Napenda ua lake.
Wengine wanaishi vizuri na watoto zenu, lakini watoto ndio wamekuwa vivuruge na pamoja. Mariam kwenda kupeleka maneno, akienda kwa mama yake, mama, unakaa wewe pale samaki tu tunakula mzima mzima. Sasa hivi kaja mama yule tunakuwa vipande namna hii mama. Mama kama mzazi umepewa ile neno litakuuma kwa sababu unajua wanao umewacha katika mazingira nini? Sio.
Sio.
Lakini kwamba hujashindwa kutumia hekima na busara kutoka huyu mwanamke sasa hivi hata ninapomuuliza nimuulize vipi? Wewe zungumza na mwenzio. Zungumza na mwenzio ambaye ndio baba yule watoto.
Na mwenzi.
Sio mwanamke unaingia mle ndani ndio unaanza vijembe status. Siku hizi unachukua namba kuna wanawake sasa hivi mliotoka kwenye ndoa zenu, unachukua namba mke mwenzio au unawatuma watoto wako wa kuchukua namba mke mwenzio, unamweka status vijembe mama. Mara bwana umeachana naye au mume umeachana naye, unachukua picha ya mume unamweka profile. Unaona vizuri chini ya vijembe, baba fulani huyo, huyu ndo wangu halali nitafufuka naye. Tui la kwanza, tu la pili maji. Kama la maji bora uogi. Kama tui la kwanza, la pili maji bora uogi.
Mimi nakwambiaje?
Lakini leo unapokuja, subiri mara, unapokuja leo unavoleta ushirikiano na mwenzio. Unavoleta ushirikiano na mwenzio. Kwanza cha kwanza heshimu mwenzio, anakulea watoto wako. Mitoto inakula mlo pale kama vile mtu anakula mbao. Mitoto inakula pale nyumbani kwako. Inakula, mtoto anakula mama, kuna mtoto mwingine anakula mandazi 15 mama. Lakini mtu anavumilia sema hata mtoto wa mtu. Unakuta mtoto mwingine mmeacha watoto zenu, wanawake wengine mmekuwa hamna imani. Unaacha mtoto mdogo miaka 3 hawezi hata kwenda kujisaidia kujisafisha mwenyewe.